Naamini leo nitajengwa kwa neno hili ninaloenda kulisikia. Maisha yangu yatabadilishwa kwa sababu ya kweli hii ninayoenda kuisikia. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakubali kubadilishwa na neno la Mungu, kwa sababu kile kinachosemwa na neno la Mungu ndivyo nilivyo. Lenyewe halitabadilika, lakini litanibadilisha mimi. Katika jina la Yesu. Ninapokea kubadilishwa na neno hili katika jina la Yesu. Ninapokea kujengwa na neno hili katika jina la Yesu. Amen. Okay. Leo tunaendelea na series ambayo tumekuwa tumeanza, tunachambua kitabu cha Ayubu. Actually naona kuna watu hawakuwepo tangu tuanze, kwa hiyo sijajua tutawaacha. Wangapi hawajawahi kusikia nikifundisha juu ya kitabu cha Ayubu? Hawajawahi kabisa. 1, 2, 3, 4, 5. Mama yangu Masai. Kazi. Alafu wengine mmekaa mbali. Mtumishi, sogea tu karibu hapa. Ili wakija watakaokuja wasione tulikuwa tumeona watu wamejaa tukaamua kurudi. Kwa hiyo kuna siti za mbele kabisa hapa, very front. Naona viti vya front imeamua kufanya sehemu ya kuwekea nani. Wangapi wamefika hapa leo kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu? Inawezekana wengine walikuja kwenye siku ya harusi, zamani walikuwa wanafanyia harusi. Yes, na mshukuru Mungu kwa kupata nafasi tena ya kufundisha. Ninaamini kitabu cha Ayubu ni kitabu ambacho kinafaa kisomwe kwenye maandiko, si ndio eh? Yeah. Siamini kama kuna baadhi ya vitabu ambavyo havifai kusomwa. Na nilisema wakati tunaanza hatuwezi kukiepuka kitabu hiki kwa sababu kwenye vitabu 66 ambazo ziko recommended, na naamini walio recommend walikuwa na maana nzuri sana. Lakini kuna uongozi maalum ambao unatakiwa utolewe na elders of the church, au watu ambao wako sio kama wanajua kila kitu, lakini kuna level fulani wapo kwenye ufahamu wa neno, kwenye kuelekeza wengine juu ya namna ya kuchambua maandiko. Bwana asifiwe. Nasemaga siku zote Biblia inaweza ikawa kitabu kibaya sana kama mtu akipewa bila kupewa maelekezo ya namna ya kusoma. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna njia halali ya kulitumia neno, kama nilivyowaambia siku ile kwa Kiingereza, rightly dividing the word of God. Ikiwa wrongly divided inatengeneza vimeo vingi sana ambavyo tunapata shida sasa hivi kupambana navyo. Unamwambia mtu anasema mimi sijazoea kabisa kusikia hicho. Kuna kitu ambacho amezoea kula, lakini sio kwa sababu kilikuwa ni kizuri, ni kwa sababu alikuwa haelewi vizuri. Bwana asifiwe. Ndio maana inabidi tufundishane, tusaidiane kama kanisa la Mungu kutafsiri maandiko. Zamani nikipewa maswali kutoka kwenye Biblia nasema hiyo iko hivyo hivyo tu, iko hivyo hivyo tu. Yaani kwa sababu ni ngumu kupata majibu kama hujui kweli. Kwa hiyo kuna sehemu ukibanwa kwenye engo unasema hiyo bwana, hiyo sielewi hiyo. Hiyo inawezekana Mungu alikuwa na maana yake. Kwa mfano, leo nilikuwa naongea na mtu mmoja akauliza kama hivi Mungu hapendelei? Akajibu haraka, hapendelei. Kumbe mtu alikuwa ameweka swali mbele, mtego. Sasa mtego wake unasema, sasa kwa nini hakumind Yakobo alivyochukua sehemu baraka wa nani? Wa Esau. Akapiga bumbu. Bumbu nini? Akashangaa, what is this? Kwa sasa lakini akakomaa moyoni mwake ana conviction ya kwamba Mungu hana upendeleo. Na maandiko yanaonyesha kwamba Mungu hana upendeleo, lakini umewekwa kwenye nini? Kwenye engo. Umebana kwenye sehemu, elezee. Sasa elezea sasa huu mstari kama kweli Mungu hapendelei. Mungu kweli hapendelei. Sasa kwa nini asingeokoa dunia nzima? Aha. Unawekwa kwenye engo hapo, alafu nafikiri ndugu yangu, wewe umeokoka ndio, ndugu zako ameokoka wote? Hapana. Kwa nini? Huo ni upendeleo. Hapo kuna kitu ambacho unaumia moyoni, unajua the true nature of God inakuwa corrupted, inakuwa misinterpreted, si ndio? Lakini kwa sababu huna Huna tafsiri ya matukio mengine yaliyo kwenye maandiko, unabaki kwenye sehemu unasema hiki kitabu bwana usikione tu hapa. Yaani ni mystery. Ni siri zilizofichwa. Kwa unatafuta yale unayoelewa, alafu unatumia mstari mmoja ulioko kwenye, nafikiri kama sio Kumbukumbu la Torati ni Kutoka. Unasema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na ya watoto wetu, lakini mambo yaliyofichwa ni ya Mungu. Kwa hiyo akikuweka kwenye engo namwambia hiyo, atakuwa anajua nani? Mungu. Kwa kama alisema Musa, anasema tutamuuliza Musa tukifika mbinguni. Kama alisema Paulo, anasema tutamuuliza Paulo tukifika mbinguni. Lakini kadri ambapo tumeamua kuondoa excuses ya kwamba kuna vitu havieleweki kwenye Biblia, ghafla tukagundua kwamba vinaeleweka. Na tukawa na ujasiri sasa wa kushare kwa sababu tunajua kinaeleweka. Sawa. Bwana asifiwe. Kwa mtu ambaye hataki kuelewa ni kwa sababu amejitegesha kwenye upande ambao hawataelewa. Lakini sio kwa sababu haeleweki. Sema maandiko yanaeleweka. Maandiko yanaeleweka. Maandiko yanaeleweka. Baada ya kuona sehemu kubwa ya maswali niliyokuwa nayo juu ya maandiko yamejibiwa, ikafika hatua hata mtu akianza kuniuliza na swali, sisikii mapigo ya moyo akienda kwa kasi. Zamani nikisikia mtu akisema na swali kuhusu Biblia, mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi. Kwa sababu najua sasa my ignorance is going to be exposed. Na najua tu binadamu tuna to a certain level to pride. Ya kwamba kuonekana haujui. Nafikiri ni kweli. Wakati mwingine kuonekana haujui inaweza ikawa ni issue kubwa sana. Lakini kadri ambapo unapata ile confidence ya kwamba this is the truth, haina makunjo kunjo, ni kweli kabisa. Hata likitupwa swali la aina gani, kwanza unatuliza boli. Have calmness ndani yako. Sasa unajua kama hauna hiyo calmness, hata huwezi kusikia Roho akiwa anakuelekeza mambo yapasayo kufanya. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo ni muhimu sana na ndio maana we need to explore, kwa sababu hapa tunatengeneza watu ambao wanaweza kusimama mbele ya ulimwengu na kutetea maandiko. Sio kama nyinyi mnaona eh? Watu ambao wana confidence in scripture. Watu ambao wana uhakika ya kwamba kitabu hiki kinahusu nini. Sawa? Ndio maana tunaanza kuchambua vitabu ambavyo vinaonekana vina vimeo, ili tupeleke maandiko kwenye level inaitwa integrity of scripture. Kiswahili chake nini? Yani ile ukamilifu wa maandiko, kwamba maandiko yamekamilika, hayana nini? Errors. Sawa? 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 Maana kuiamini kitu ambacho kina errors ndani itakupa shida sana. Sema namshukuru Mungu kwa maandiko hayana errors. Bwana asifiwe. Sasa kwa haraka nitapitisha kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo. Kuna link nilikuwa nimetuma ambayo inazungumza mwongozo wa uchambuzi wa kitabu cha Ayubu. Nitasema mambo kadhaa kwa muhimu ya muhimu ambayo ni mizuri kuweka msingi ili kwa ajili ya wale watu wachache ambao wamefika leo. Jambo la msingi la kujua ni kwamba hiki kitabu sio kisiwa. Kwa hiyo huruhusiwi, in fact hakuna kitabu chochote kwenye Biblia ambacho ni kisiwa ambacho unapotafsiri unatafsiri kama yenyewe. Unaruhusiwa kutafsiri kwa kutumia maandiko mengine kwa sababu kimoja kinaelezea kingine, sawa? Bwana asifiwe. Na basically ni vizuri kuwa una ufahamu wa fundisho la msingi la mitume au mafundisho ya msingi walioweka mitume. Jumapili niwaeleza kwa nini Paulo alisema, aliwaambia kanisa la Efeso kwamba ninyi mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mstari huo huo ambao unaeleza kitu kizuri unatumika pia vibaya. Ya mitume na manabii, sisi tunatumia ule mstari kusema sisi ndio msingi, wachungaji, waalimu, wao ni nini? Wasubiri tujenge. Kwamba hamna kitu yani. Lakini simply inamaanisha ya kwamba Foundational truth imewekwa na mitume. Mitume wakina nani? Wakina Paulo, wakina Petro, wakina Yakobo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema au kufanya jambo lolote linalopingana na wao. Ndio maana Paulo alikuwa anasema msingi mwingine mtu asijenge. Maana yake alikuwa amefunga ili watu wengine wasiseme huu ni ufunuo wa kwangu peke yangu ya Apostle Shemeji Melayeki. Ukimcheki Paulo anasema Paulo hakuwa na ufunuo kama huu. Sawa? Hiyo ndio maana ya kusema msingi mwingine asiweke. Ndio maana aliwaambia Wagalatia, mtu akija kufundisha kitu kingine against nilichofundisha, kulaaniwa na laaniwe. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni basic kabisa kufahamu hicho. Kwa ndio maana nikawaambia Biblia ni tamu kama ingekuwa inasomwa backward. Yaani kusoma kutokea kwenye hivi vitabu vya Agano Jipya kutafsiri vitabu vya Agano la Kale. Kwa nini? Kwa sababu kweli yote imefunuliwa kwenye vitabu hivi, na hii kweli inatumika kutafsiri kilichoko kule. Kwa sababu kilichoko kwenye maandishi ya Agano Jipya, hasa yaliyofunuliwa baada ya Yesu kufa na kufufuka, yanaeleza kweli halisi. Lakini huko nyuma inaeleza habari za vivuli, picha, mambo yajayo kwa namna ya mifano. Kwa mifano sio object yenyewe, kama picha, kama ramani. Sawa? Lakini hali unayosikia ukiwa ndani ya nyumba haifanani na hali unayosikia ukiwa kwenye ramani ya nyumba. Sawa? Unaweza nyumba ikawa ina mchoro wa feni kwenye ramani, huwezi kuwa unasikia joto unakaa kwenye ramani pale. Feni kidogo inipulize, iko kwenye ramani ya nyumba. Au uko kwenye ramani ya barabara na unaendesha gari yako unaanza kupitisha kwenye ramani. Kwa kinachoshikika ni nini? Hali, kitu halisi. Sawa? That's very important. Kwa akitafsiri kwa kama kitabu chochote chenye maandiko kwenye maandiko hakitafsiriwi kama kisiwa, kitabu kinachojitegemea. You can write your book na ikawa independent, ukakataa kuweka reference yoyote, not about the Bible. Sawa? Bwana asifiwe. Mbona mmekasirika ama mtaki kuambia hiyo kweli? Oh yeah. Kwa namba mbili, haki zote mbili unatakiwa uwe unazifahamu unaposoma kitabu cha Ayubu. Haki ngapi? Ya kwanza, haki ipatikanayo kwa imani juu ya nini? Juu ya Yesu Kristo. Yep. Namba mbili, haki ipatikanayo kwa matendo ya sheria. Ukisoma wakati unaelewa haitakupa tabu. Ukisoma wakati unaelewa, uelewi, unaona hichi kitabu kimejichanganya. Ukimsoma Bildadi anakuzingua, ukimsoma Ayubu anakuchanganya, ukimsoma Elihu unasema hiki kitabu hata hakieleweki, kimejichanganya. Namba tatu, tabia halisi ya Mungu ni vizuri kwa unaelewa unaposoma kitabu hivi, true nature of God. Mungu tabia yake halisi ikoje? Tabia halisi ya Mungu tunaijua wapi? Najua haya masomo yameshakomaa sasa. Tabia halisi ya Mungu tunaipata wapi? Mtumishi akasemaje? Hapo akasema akaondoka. Hii noma na robo na nusu yake. Tabia halisi ya Mungu tunaipata wapi? Kwa Yesu. Elihu alifanya ni kuelezea kwa sehemu true nature of God. Sawa? Kwa lazima tuwe na concept ya tabia ya Mungu tunaipata kwa Yesu. Maana yake alivyo Yesu ndivyo alivyo Baba yetu. Sawa? Yohana 1:18. Sawa? Leo nawasaidia mropoke. Yohana 1:18 inasemaje? Kama mnakumbuka. Hakuna mtu yeyote aliyemwona Baba. Jamani. Mkoje leo? Mmekula maharage wapi? Hakuna mtu yeyote aliyemwona Baba isipokuwa Mwana aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Filipo alimuulizaje? Tuonyeshe Baba, yatosha. Akasemaje? Yaani siku zote unaniona alafu usinijue. Kwa lugha rahisi akasema Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Maana yake mimi na Baba ni one. Ninachokifanya ndicho. Kwa kama nakula maharage Baba anaweza.
Sometimes watu wanachukua the mightiness and greatness of God ya kwamba Mungu hawezi kufanya moja, mbili, tatu. Actually, God is very humble. Ndio maana alitembea juu ya nchi. Sawa? In the form of human being. Ndani ya Yesu. Sawa? Tumeelewana mpaka hapo? Ukichukua tu ukuu wa Mungu, sovereignty, powerful, nini na nini, sio jambo la kutisha sana ukiniambia about power of God. Hello. Sasa Mungu anachanganyikiwa kabisa. Lakini Yesu ametuonyesha jinsi Mungu alivyo. Akasema, Yohana akasemaje? Amejaa neema na kweli. Anasema kupitia yeye tumepokea neema juu ya neema. Kwa hiyo anazungumzia tulipomuona tukashangaa, he is so gracious. Kwa hiyo tangu mwanzo hata milele Mungu amejaa neema na haijapungua. Sawa? Kwa nini? Tumeona akiwa amefunuliwa na nani? Na Yesu Kristo. Sawa? Kwa ukiingia ukikutana na kitu kinapingana na hicho, unamcorrect Yesu, una correct hicho kitu. Una correct hicho kitu. Kwa nini? Kabla ya Yesu kumdhihirisha Baba, watu wote walikuwa wanatembea gizani. Sawa? Gizani maana yake ni sio kwamba kulikuwa hamna jua. Kulikuwa hamna clear understanding of who God is. Au Kiswahili nasema hakukuwa na ufahamu halisi juu ya tabia halisi ya Mungu. Nani amekuja kumfunua? Yesu Kristo. Kwa lazima ujue hiyo. Lakini pia ujue hukumu, tafsiri ya hukumu, condemnation. Sababu kitabu hicho kimejaa maelezo yanayozungumza hukumu kwa kasi sana. Namba 5, ufahamu juu ya wahusika. Ujue hili neno la nani? Sawa? Usichanganye tu kwa sababu umeona limesemwa. Ukasema kumbe Mungu anataka, kumbe hajasema hata Mungu. Sawa? Yeah. Kwa mfano tunapendaga ile Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu. Kile ilikuwa ni kipondo kinatolewa na Elifazi Mtemani kwa nani? Kwa Ayubu kwamba hamjui Mungu. Anyway, alafu kuna mwandishi mwenyewe. Mwandishi ndo ana narrate story, sawa? Ndio ameanza kutaja kwamba alikuwepo mtu kwenye huku na nini mashariki kuko Usi, alifanya hivi 1 2 3. Huyo ni mtu ambaye anaitwa nani? Mwandishi. Huko ndani mwandishi ameelezea habari za nani? Mungu, akaelezea habari za Shetani, Ayubu, Elifazi, Bildadi, Sofari na kijana anaitwa Elihu. Japokuwa kuna husika wengine wadogo wadogo kama mke wake ambaye ametajwa mara moja tu wakati anatoa kimeo chake pale akasema mkufuru Mungu ufe. Alafu naye jamaa akatoa nini? Kimeo hapo hapo akasema tupate alafu tusipate na huyu tayari ameshaharibu true nature of according to James, kitabu cha Yakobo. Sababu Yakobo amesema chemchemi moja haiwezi kutoa maji aina. Ehe. Alafu juu anasema kila kilicho chema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwa kisicho chema hakiwezi kutoka kwa nani? Aha. Sasa unaona sana namna unavyo correct. Unakuja huku na correct. Simple. Sema the Bible simple. Lakini lazima urelax. Sio unanyonga mstari. Hapa ina maana gani? Una relax. Ukipewa barua pale ilipoandikwa I love you, soma mambo mengine, sio unaangalia hapa anamaanisha nini? Chini kuna nitakuoa, nenda chini. Unang'ang'ana na kisehemu. Bwana asifiwe. Watu wengine wakiambiwa I love you wanauliza wananipenda kweli? Wewe unamjibuje kama ni wewe? Mimi nakupenda kweli. Nitajuaje kama unanipenda? Hii upende? Basi wasiopenda feni wakae huko, wanaopenda feni wakae huko. Kwa unanipenda kweli? Lakini mambo mengine ya kujua sio kila aliyesema alikuwa sahihi kwenye hichi kitabu. Sio kila aliyesema alikuwa. Tumesha mcorrect Ayubu sasa hivi about kusema Mungu anatoa tupate mema na tusipate. Maana yake ukikaa kwa Mungu unajitegesha hivi. Vipi? Leo unanipa utasa au unanipa mtoto? Vipi? Unanipa mbingu au jehanamu? Vipi? That's not my God. His true nature. Yesu unajua alimtetea mara nyingi Mungu about his goodness. Alikuja mtu akasema mwalimu mwema, akasemaje? Hakuna aliye mwema ila Kuna sehemu yote Yesu amesema God is bad? No. No. Hakuna aliye mwema ila Mungu. Akatoa sehemu nyingine anasema ni yupi kati mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, akimwomba samaki atampa nyoka, akimwomba dagaa atampa nini? Piriton. Anyway, akasema hivi, kama ninyi mlio waovu mnaweza kufanya mambo mema namna hiyo. Angalia hilo comparison, anasema vipi baba yenu wa mbinguni? Maana yake nyie mnazingua, lakini you can do good. What about the goodest? Anyway, what about him who is the best in terms of goodness? Sawa? Meelewa nature ya Mungu, eh? Yes. Muhimu sana. Sio kila aliyesema alikuwa amepatia. Kwa wengine wanastahili kuwa corrected. Now the book can be sweet in that way. Lakini kasema mambo yafuatayo. Biblia ya Kiswahili ya Standard Union Version. Obedi wametengenezwa na watu gani wameandika Standard Union Version? Kenya na Tanzania, eh? Chama cha Biblia cha Kenya na chama cha Biblia cha Tanzania. Obedi anapenda sana hivyo vitu, anajua details. Kwa ndio maana nikamuuliza. Anasema imemtaja shetani kwenye vitabu vya Agano la Kale, hicho kitabu SUV mara 13. Neno shetani limeandikwa mara 13. Achana na hizo picha sijui nini na nini. Lakini kwenye hizo mara 13 shetani ametajwa. Eh? Nini tena? Au mmegundua kama shetani maarufu katikati ya Wakristo kuliko kwenye Biblia? You know, the devil is famous than God. Yen ukisearch kwenye Biblia Mungu iko unlimited. Inafika 1000 plus. Lakini ukisearch shetani yuko limited. Ila kwetu tunamvunja, tunamwanika, tunamfufua kesho, tunamvunja, tunamdaka, tunamsukuma, tunamuondoa, tunamrudisha, tunamngoa, tunampandikiza, tunambomoa. Hata shetani anaonekana kama mgumu sana. Tunampa umaarufu wa nini? Prayer hazijajaa baba, zimejaa devil. Mtu mmoja akasema kuna mafundisho ukifundishwa inapunguzia kushughulika. Sasa nikikwambia habari za shetani no longer there, ghafla ukajikuta huombi, maana yake content ya maombi yako ilikuwa nini? Shetani. Kwa hiyo nikwambia the devil is not an issue, ukaacha kuomba, maana yake nini? You were praying amiss. Sawa. Wengine ni wajitahidi kwa watakatifu kwa sababu ya jehanamu. Ukiwaambia the war is over, God is not angry with you, you are born again, don't be afraid of Jehannam, anaanza kutenda dhambi. He has never been in relationship with God. He has relationship with fear of hell. Fear of hell. Ingekuwa fear of God si angekuwa anaongea naye. Bwana asifiwe. Kwa muhimu sana. Kwa kwenye huyo shetani ametajwa mara moja kwenye kitabu cha Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 21. Pale alisema shetani akamwambia akahesabu nini na nini, akaenda akahesabu. Daudi akaenda kuhesabu watu. Sawa? Hapo ndo ametajwa shetani alimshawishi. Sehemu nyingine imetajwa kwenye mara mbili kwenye Zekaria 3 mstari wa kwanza na mstari wa pili imetajwa shetani shetani. Alafu kwenye Ayubu ametajwa mara 10. Kwa hiyo kitabu inaitwa nini? Handle with Care. Sababu shetani amepita pita sana na ni vizuri kuangalia kwa umakini. Jambo lingine ni kwamba ufahamu juu ya Mungu ulikuwa finyu. Tumekubaliana eh? Watu wote walitembea gizani mpaka Yesu alipokuja kutufunua Mungu yukoje. Ulikuwa finyu, ndio maana ufahamu juu ya shetani pia ulikuwa finyu. Kwa hakukuwa na clear distinction between devil and God. Ndio maana mtu akiwa tasa anamwomba Mungu ampe mtoto, anasema Mungu amemfunga tumbo. Akipata mtoto anasema Mungu amemfungua tumbo. Maana yake shetani afahamiki. Actually, ili shetani afahamike inabidi Mungu ajulikane. What God can do, sawa, and what he cannot do. Ili kile ambacho Mungu hawezi kufanya kikifanyika unamrifaa nani? Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So the nature of God is not equal to the nature of devil. Kwa mtu yeyote asiyemjua Mungu hawezi kumjua shetani. Sawa? Kwa njia ya kumjua shetani ni kumjua nani? Ndio maana sikufundisha habari za nani? Wakristo wanaoteseka sana wanajua majini, wanajua majina ya mapepo, wanajua maimuna, makata, maruhani, manini.
Alafu wengine ni majina ya watu. Anyway, wale wanaishi in fear kwa sababu they don't know God. They think knowing the devil makes you know knowing God. No relationship. Kumjua shetani akikufanya kumjua, lakini kumjua Mungu umemjua. Hata ukienda benki wanapofundishwa juu ya noti, upewi noti feki kwa sababu noti feki ziko za aina nyingi, lakini original iko. Understanding God inakusaidia understand any other thing that is not God. Kwa sababu kuna vitu vingi vinaweza vikaongea na wewe, nafsi yako, mwili wako, eh? Sawa, mazingira na nini, and it can be not God. Kwa ukijua Mungu inakusaidia kuwa proof na any other thing. Sawa? Tuko pamoja eh? Kwa Yesu hakuwahi kuja kufundisha habari za shetani. Alifundisha habari za Baba kwa nguvu zote. Na tunaendelea, anasema watu pia waliamini kwamba anything happened because God allowed it. Chochote kinatokea kwa sababu Mungu ndiyo ametaka. Kwa mtu akiumwa, mapenzi ya Mungu. Watoto wakifa, mapenzi ya Mungu. Kwenye misiba tunasemaje? Ehe. Sisi tulimpenda. Kwa Mungu akikupenda zaidi, sawa. That's right. When God fall in love with you, my dear, beware. Yaani kiona wewe na Mungu mna uhusiano mzuri. Mpaka Wahindi wakatoa msemo unasema, the one that God loves more live less. Not my God. When God loves you, he bless you with long life. Elihu anasema vizuri tu. He bless you with long life. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Kingine, rafiki zake Ayubu alikosea sana, isipokuwa kijana anaitwa Elihu. Elihu anaweza akawa na vimeo vingi, lakini haja contradict the true nature of God. Hiyo ilimsaidia yeye. Na ndio maana walipoitwa watu wa kwenda kutoa sadaka ya kuteketezwa, aliitwa Sofari, Elifazi na Bildadi, lakini Elihu hakuwepo. Soma kwenye 42, Ayubu 42. Elihu hakuitwa kwenye nini? Ngoma ya kwenda kutoa sadaka za kuteketeza. Hakuwepo. Na alikuwa kijana na alitokea mwishoni. Kwa hakutoa hiyo sadaka. Kwa Elihu ndiye aliyefanya kazi kubwa ya kumfunua Mungu na haki kwa imani, kinyume na wale wengine watatu. Tena aliwa mind sana. Tusoma 32 anapokuwa anaongea. Tuko pamoja mpaka hapo? Yeah. Kwa hiyo tunaona kwenye Ayubu 32, 33, 34, 35, 36 na 37. Ambao nafikiri hivyo vitabu ndio nguzo ya kitabu hiki ikisaidiwa na 42. Kwa hiyo ukitaka kuelewa kitabu cha Ayubu, vizuri ukaelewa maneno ya Elihu alafu na conclusion ya nini? 42. Sababu 42 Ayubu ana declare ya kwamba mimi sikumjua Mungu. Tena anasema nilisikia tu, habari zako nilisikia sikia. Kwa sina personal relationship with you. Sawa? Anakiri kwamba I didn't know. Tena akasema ni nini hiki kimetokea? Nimetia nani maneno ya maarifa. Nimevuruga. Kwa kwenye chapter hizo sita Elihu amefanya kazi kubwa sana. Na Mungu akati anamjibu Ayubu kwenye Ayubu 38 mpaka 41 ameconfirm maneno aliyokuwa anasema Elihu. Sababu Elihu ameelezea ukuu wa Mungu, alafu Mungu ni kama vile ameendelea pale alipoisha nani? Elihu. Sawa? Sawa. Unajisikiaje Mungu akasema hapo nimekuelewa mwanangu, ngoja niendelee na pale ulipoishia yani. Alafu anaendelea na the same verse kama vile umetoa featuring. Yaani umemaliza ubeti wa kwanza, umepiga umepiga umepiga, alafu Mungu akapokea akapiga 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 bila kucorrect. Ina feel good eh? Na ndio maana nikasema kuna mambo mazuri sana mengi ya kumuiga kwa Elihu, si ndio? Sawa? Sawa. Do you understand it? Anod, unaelewa? Unasikia? Unasikia lakini huelewi. Uwe hapa bwana. Usifiki. Unajua unaweza ukaambiwa kitu kimoja alafu ukawa unafikiria tu kitu mpaka kinachosemwa mbele yake usikisikie. Ndio binadamu tulivyo. If You are told something, you start thinking about it, you forget what is going on. Sawa? Ndio maana ni vizuri kuandika, sawa eh? Yeah. Kwa tuliweka msingi wetu kwenye Yohana 1:18. Hakuna aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa hiyo the true nature of God has been revealed by Jesus. Na hiyo anaconfirm kwenye Yohana 14 pale ambapo Filipo alimwambia tuonyeshe Baba yatosha. Kuanzia mstari wa 7 hadi 11. Kanaonyesha kwamba wao na Baba ni kitu kimoja. Kwa to see Jesus is to see Father. The revelation of true nature of God is only seen through Jesus. Inaonekana kwa njia ya Yesu Kristo. Hiyo ina mjadala? Hapana. Kingine tulichokiweka msingi ni hicho hicho, iko kwenye Waebrania 1 pia, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Imeelezea kwamba Mungu zamani alijidhihirisha na watu wengi wa wazee zamani kwa njia mbalimbali. Kwenye Amplified anasema portion of truth, maana yake hakuwepo na complete truth. Kwa hiyo Yesu ndiye alikuja kutoa complete truth. Ndio maana Kiswahili kinasema hivi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana wake, mstari wa pili, aliyemweka kwa mrithi wa yote. Mrithi wa yote maana yake everything God has is in Jesus. Iko ndani ya Yesu. Tena kwa yeye alifanya ulimwengu. Anaeleza mstari wa 5 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake. Maana yake if God has something it is revealed through Jesus. Ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Chapa ya nafsi ya mtu maana yake nini? Yaani ninavyohisi ndivyo unavyohisi. Yaani you are my true copy. The original copy of the original. Au true copy of original. Wanasheria wanaelewa. Nagonga mwana anasema the true copy of original. Sema hata ukisema true copy bado haijakaa vizuri kwa sababu chapa ya nafsi yake maana yake ukikutana naye ndo umekutana naye the same. Sawa? Sawa? Yeah. Kwa hiyo nafikiri tumesha close. Inaeleweka kabisa. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tukaamua kuanza na hizo chapter za Elihu. Na mambo tuliyoyaona ni kama yafuatavyo. Hizi chapter nimesema ni muhimu kwa sababu kwanza Elihu aliwasikiliza watu wote waliokuwa wanaongea. Nafikiri mtu ambaye Elihu hajamsikiliza ni mmoja tu, mwandishi. Sawa? Lakini Elihu amesikiza watu wengine, amemsikiza Ayubu. Ayubu 31, Ayubu 32 anaeleza vizuri ya kwamba nimekusikiliza wewe Ayubu mpaka nimepatwa na hasira. Wewe mwenyewe unajipa haki ya kibinafsi, self righteousness, si ndio? Lakini hakuishia pale, akamwambia Elihu, na nyie mmeshindwa kumjibu vizuri, mkafanya nini? Mkaishia kumcondemn. Maana yake there are two kind of preachers ambao Elihu aliwasikiliza. Mhubiri wa kwanza alikuwa anahubiri self righteousness ambaye anaitwa nani? Ayubu, haki ya kibinafsi. Sawa? Lakini mhubiri wa pili anaitwa nani? Sebu. Sofari, Elifazi, Bildadi. Na waita Sebu. Hao wenyewe walihubiri nini? Condemnation. Anasema hamkumsaidia Ayubu lakini mkamhukumia makosa. Sawa? Sawa? Yeah. So kwa Elihu alipinga haki ya kibinafsi, self righteousness, na akaipa heshima haki ya Mungu. That's powerful. Any preacher, any person, anyone katikati yetu awe popote anatakiwa kuonyesha haki ya Mungu. Maana yake nini? Hakuna mwanadamu anayestahili mbele za Mungu mpaka Mungu amempa haki mwenyewe. Ndio maana yake, sawa? Sawa. Yaani ni heri yule ambaye Bwana hamhesabii nini? Hatia. Sawa? Hamhesabii kuwa na hatia. Maana yake ni Bwana anatakiwa kumhesabia mtu kwamba hauna hatia, sio kujipatia haki mwenyewe. Sawa? Na ndio maana maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Mungu anachokifanya anasemaje? Wanahesabiwa haki bure. It means hiyo haki bure inatolewa na nani? Mungu. Na kitu kibaya kwenye maisha ya Ukristo ni kuwa na haki ya kwako mwenyewe. Even if you have been so good, so clean, so fine. Nimepatia? So good, so clean, so fine. Lakini ukitumia so goodness, so cleanness, so fineness mbele za Mungu, Inaitwa nini? Haki ya kibinafsi, self righteousness. Hiyo inakutema usipate haki ya nani? Ya Mungu. Kwa nini? In the eyes of God wote wamefanya dhambi na utukufu wa Mungu. Kinachotokea ni kwamba Mungu akaplay game ambayo inatakiwa kuwa respected, akawahesabia haki mwenyewe, tena kwa kumtoa mwanawe akafa kwa ajili yetu, ili tuliokuwa mbali na yeye tuwe karibu na yeye. Tukiignore sacrifice yake, maana yake tunaamini kwenye jitihada zetu. Sawa? Yeah. Elihu pia ameelezea ukuu wa Mungu kama vile Mungu ambavyo Mungu amejieleza wakati akimjibu Ayubu kwenye mstari kwenye sura ya 38 mpaka 41. Kwa Elihu alifanya kazi nzuri sana. Ndio maana Elihu hakuombewa na Ayubu baada ya haya yote, wala hakutoa sadaka ya kuteketezwa, kuonyesha kwamba aliamini juu ya Kristo. Aliaminije? Kama ahadi. Sadaka ya kuteketezwa ni mfano wa nani? Kristo. Ni utabiri juu ya nani? Kristo. Lakini ilitolewa kama aliyeamini juu ya sadaka ya kuteketezwa, alimwamini Kristo kama ahadi. Maana yake anaamini juu ya kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Sawa? Halo? Ngumu kumeza. Unaelewa? Sawa. Jambo lingine. Sasa kwenye hichi kitabu ndio maana tumedili na hivyo vitu, kwa sababu kuna sehemu zenye ukinzani, kuna sehemu zenye ukakasi kwa mtu anayeelewa new creation realities. Kuna vitu akivisoma anaona hii hapa kutakuwa na jambo. Kwa sehemu zenye ukinzani mkubwa kwenye kitabu cha Ayubu nimeweka baadhi ya sehemu na nikatoa maelezo yake. Sehemu ya kwanza iko mwanzo kabisa wa kitabu. Yaani first unafungua tu Ayubu 1 mstari wa kwanza. Unakutana na kitu anasema keng keng. Unasema oh, Ayubu wa kurekebishwa. Mbona Mungu anamuelezea vizuri? Actually anayemuelezea Ayubu pale mwanzoni sio Mungu, mbele ameelezewa na Mungu, lakini mwanzoni ameelezewa na nani? Mwandishi. Mwandishi anasema hivi, palikuwa na mtu, this is the guy giving a story. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa moja, mkamilifu; mbili, mwelekevu; tatu, ni mmoja aliyemcha Mungu; nne, na kuepukana na uovu. Ukisikia unasema wow, oh yeah, huyu jamaa ni noma sana. Sasa huyu jamaa ni noma sana. Hallelujah. You have to be like Job. Hallelujah. Uwe kama Ayubu. Mtumishi wa Bwana anakuambia uwe kama Ayubu. Uwe mtu kamilifu, sema mkamilifu. Uwe mtu mwelekevu, uwe mtu anayemcha Mungu, uwe mtu ambaye anaepukana na uovu. Ukifanya hivyo, hallelujah, utafanikiwa, utakuwa na majumba kama ya kwake, na magari kama ya kwake, utakuwa na biashara kama ya kwake. Oh, hallelujah. I was not preaching, I was joking. Lakini naona kuna watu washaanza kushangilia, wanasikia kimuhemuhe. Sikuja kukuletea kimuhemuhe. Lakini it's good, eh? You feel good like ukiambiwa haya, wewe ni mkamilifu, unajua maana kwa mkamilifu. Wewe ni mkamilifu wakati umechelewa. Ulikuwa tuje saa 12 kamili, umekuja saa 2 na dakika 2. Wewe mkamilifu wapi? Eti Obedi, wewe ni mkamilifu. Usema unakuja hapa saa 12 kamili. Ukaja saa 12 na dakika 5. Kwenye ukamili kwa. Unajua maana ya kamili? Hata saa ikiandika kamili, inaandika perfect. No. Bwana asifiwe. Je, mtu anaweza akawa mkamilifu alafu akawa hajaokoka? Kwa definition ile? Mtu anaweza akawa anaepukana na akawa anaepukana na uovu na akawa hajaokoka? Nijibuni, ndio au hapana? Okay. Okay. Mtu anaweza akamcha Mungu na akawa hajaokoka? Nijibuni vizuri, ndio au hapana? Msema.
Ndio.
Okay. Mtu anaweza akawa mkamilifu na akawa hajaokoka?
Okay, sasa hapo tumezungumzia mtu mmoja anaitwa nani? Ayubu. Anafanana na mtu aliyeko kwenye Matendo ya Mitume anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa ameokoka? Hebu tumwangalie Kornelio kwanza. Kornelio anafanyaje? Angalia story ilivyo. I like the story, tafikiri alijua kwamba tutakutana na hii confusion. Kwa sababu inaanza palikuwa kule juu, palikuwa. Eh? Kwa hiyo this is the game of palikuwa. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza na wa pili. Palikuwa na mtu Kaisaria. Kule palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, sawa? Lakini huku palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, kule jina lake Ayubu. Huyo alikuwa mkamilifu, lakini huyo alikuwa akida wa kikosi kinachoitwa Italia. Anyway, mbele yake anasemaje? Mtu mtaua. Mtaua ni nini? Mkamilifu. A guy who is doing good, eh? Anyway, alafu mchaji wa Mungu. Ayubu alikuwa mcha Mungu? Eh? According to maandishi, mcha Mungu. Sawa. Mchaji wa Mungu, tena sio peke yake, yeye na nyumba yake yote, yani Apostle, Mama Apostle, David, Nathan, wafanyakazi, si nyumba yake. Yaani kila mtu aliyeko nyumba yake alikuwa nani? Unaona, how do you feel up to there? Perfect, eh? Asema naye alikuwa akiwapa watu nini? Sadaka nyingi. Alafu aishia hapo, alikuwa prayer warrior. Na alikuwa na kumwomba Mungu siku ngapi? Daima. Huyu, ngoja niseme, huyu kama alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu safi. Anajua swala tano. Anajua juu ya zaka. Anajua juu ya nini zile. Ameshaenda Maka huyu. Ni Alhaji huyo. Anajua nini? Anajua kila kitu. Ni mtu very careful. Sema very careful. Okay. Kwa kati ya Petro na huyu nani alikuwa mkamilifu? Huyu hapa. Petro alishakaa na Yesu na akamzingua. Mara tatu jogoo linawika. Mara ya kwanza ile ngoma mimi sio sifahamu. Mpaka jogoo kaika mara ngapi? Nani alikuwa mkamilifu kati ya Kornelio? Ndivyo alivyokuwa. Kinachonishangaza, Kornelio mpaka alikuwa na hivi, bado mafaili yake alikuwa anaenda kwa Mungu ya, lakini yeye mwenyewe alikuwa hapo kwenye listi, hakuwepo. Kwa hiyo haya matendo unayoyaona hayampi mtu wokovu. Kwa unaweza ukatry. Mimi nishawahi kusukuma mtu na gari yangu ambaye ni mtu mwenye dini yake safi. Hata alipoambiwa kuna mtu amegusa mlango wa gari yako, hakutaka hata kuniona. Akamwambia, mwambie nimemsamehe. Yaani from there, masikitiko yangu makubwa, kama amwamini Kristo, bado ngoma inamuhusu. Kwa nini? Kwa sababu he's trying to trust that. Hello? Kwani kumsamehe mtu aliyekosea ni mbaya? Shida yake ni nini? Ukiitumia kama kigezo kupewa haki mbele za Mungu ni sumu. Sema sumu. Sema sumu. Haiwezi kukufanya ukastahili. Na ndo maana mbali na kuwa mzuri namna hiyo, mwombaji namna hiyo, mtoaji sadaka namna hiyo, mtu mchaji mkamilifu, mwelekevu, taja mengine, anayejiepusha na uovu, lakini still in the eyes of God rubbish. Sema rubbish. Nafurahi ukikunja ndita. Yaani it means unashangaa. Hata mimi nilikuwa nashangaa kama wewe mwanzoni. Kusema haiwezekani. Unamhubiriaje wokovu Kornelio? Kwa sababu mimi nilikuwa najua wokovu ni nini? Matendo mema. Ndio maana kuna Wakristo leo wakijitazama tu hakuna mimi hata jana nimemjibu mamangu vibaya. Akaja mtu ambaye ni mwenye dhambi, afadhali yeye. Siwezi kumshuhudia habari za Kristo. Kwa sababu when you preach about Christ, unajitahidi kuunganisha na matendo mema. Ukianza hivyo, you can't preach a gospel anywhere. Hello?
Ndio maana wengine walipojicheki wakagundua, da, mimi mwenyewe bado sijakamilika mwanangu, siwezi kuhubiri. Akija mgonjwa anaumwa, akijicheki, leo nilipokuwa kazini bosi aliniuzi nikakasirika, pepo aliwezi kutoka. Hiyo nini? Self righteousness. Ni haki unayojipatia wewe mwenyewe kwa kutenda vizuri, which is self righteousness iko tu kiburi mbele za Mungu, kwa sababu huwapinga wenye kiburi, wenye self righteousness, lakini huwapa grace, neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu maana yake nini? They don't put anything of themselves kama kistahilisho kinachomfanya wastahili. They always stay before the eyes of God undeserved. Maana yake Mungu anaangalia watu kama wanasema, ha, wewe nitakuwezesha. Sawa? Sawa. Hivi kuna sponsor gani mjinga anakusponsor wakati una uwezo? Unaandika proposal pale kwa sponsor, unataka usome shule. Shule yenyewe ada milioni 2. Alafu kwenye mahali zako unasema in my account I have 40,000 US dollar. I have 20 million in my account to the sponsor. Na wanataka milioni 2. Sponsor anakufikiria mbali. Ndio maana Mungu anaitwa mfadhili, kwa sababu sisi tumekaa kwenye format ya wafadhiliwa. Ndio maana amejaa fadhili. Na Mungu amejaa fadhili, alafu wewe mwenyewe unajifadhili mwenyewe kwa matendo yangu natosha. Unajimwamba pai. Acheni kujimwamba pai bwana, sio fresh. Sawa? Kwa matendo, kwa hiyo sisi kwa mtazamo wa Yesu Kristo au haki patikanayo kwa imani, Ayubu yuko vizuri na Mungu. Halo. Kwa kumfananisha na Kornelio, si unagundua kuna kitu hapo eh? Kwa umeelewa namna ya kumuelewa sasa Ayubu eh? Kwa Elihu alipokuwa na mchana hakuwa anakosea. Ndio maana kwa sababu alikuwa yuko sin conscious. Unajua ukiwa na haki ya kibinafsi unakuwa na sin conscious. Ndio maana watoto wake wakienda kwenye karamu anasema sijui amepita pita wapi. Inawezekana alipotoka njiani akamwambia baby I love you, na mtu ambaye hajamuoa akasema Akamshika akasema ameshikwa hapa mtoto binti yangu, njoo nikutakase. Anampitisha kwa sababu mko wangapi? Mmerudi wote? Kila mmoja ng'ombe 7 wakateketezwa. Haiyumkini. Inawezekana mlipopita huko mlitukana. Kwa hakuwa conscious na God's mercy. Alikuwa conscious na his sin, na sin za watoto wake. Ndio maana alikuwa amekomaa sana kusema mimi Mungu ananionea, mimi ni mtu mwenye haki. Kwa nini? Anajitahidi. Kweli anajitahidi, ajitahidi. Anajitahidi kweli. Ila kuwa mwanangu mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anataka ukienda mbele zake usibebe vitu mikononi, unanyanyua mikono juu. Unafanya kama pia nini wale walioimba zamani. Unaweka shida chini. Alafu unafanya nini? Nye miruka hiyo. Alafu unabanjuka. Sasa wewe unaenda mbele za Mungu umeshikilia, Mungu tazama sadaka zangu. Sema ngoma imegoma. Mungu angalia, nimeenda Umasaini. Nimemwacha mke wangu akiwa mzazi hata ana siku 10. Nikaenda Bwana, mtoe basi. Mungu anasema wewe dogo, acha mambo yako. Shakusaidia vitu vingi. Hiki kidogo ulichokifanya unataka kujimwamba fai nacho. Ulipokuwa shuleni nikusaidia ukafaulu ukapata ada. Hata kuomba ulikuwa hujui kuomba. Leo unaji brother sugar cane na hii nani. Unajikakamua na kitu kidogo ulichokifanya tu kwenda kuhubiri sokoni. Sasa Mungu, nimetikiswa sana na gari. Bwana angalia. Unapiga maombi ya Hezekia, mkumbushe Mungu kama Hezekia. Usipoelewa haki ya kibinafsi na haki, unaweza ukajifuta watumia maandiko vibaya. Kama Hezekia alitumia haki ya kibinafsi. Lakini shida haki ya kibinafsi is very temporary. Sio kwamba itaweka kabisa, lakini very limited. But grace of God is unlimited. It doesn't expire.
Kwa sababu Mungu mwenyewe ni gracious forever. Bwana asifiwe. Ndio maana true nature of God ni gracious forever. Lakini haina maana hawezi kurespond na good deeds ukimpelekea. Lakini ukichemka tu kidogo, maandiko yanasema hivi, anataka kutenda sheria yote. Anataka kutenda sheria atende yote. Kwa kama unatumiaga vigezo vyako kustahili mbele za Mungu, siku una vigezo upate ngo. Tumezoea kutumia vigezo. Halo. Halo. Siku umezini, una uwezo wa kuomba. Kwa sababu siku zote unaomba anasema Mungu sijawahi kufanya. Sikiliza, sisi sio kama wale. Sawa. Siku unaomba mume, kuna yale maombi yale pale. Msichana amejitunza. Kujitunza ni kuzuri. Sijasema kujitunza ni mbaya. Lakini unaweza kwenda mbele za Mungu unasema Mungu nitazame. Yaani pale unaweza kuvua na nguo kabisa nitazame. Sijawahi. Wataka Mungu akutazame kwa sababu na nini? Naanza kujicheka. Sasa, Mungu nitazame. Sijawahi kugusa mume wa mtu. Sijawahi hata fulani aliponisogelea nikamwambia mpaka niolewe, sijawahi. Jamani, hiyo ni kuolewa akiwa na nini? Sawa, sawa eh? But inakuwa matendo mafu ukitumia kudai chochote mbele za Mungu including haki. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata kuweza kufanya hivyo ulisaidiwa na neema ya Mungu. Ndio maana ukijua ni neema ya Mungu hutamdharau ambaye ametoa. Hutamdharau ambaye ameolewa na nani? Akiwa sio nani, simeshaelewa eh? Mpaka nitaje jamani. Nikiwa mkubwa nitakuwa nataja. Sasa hivi kidogo. Kona unasema unaweza ukaelewa nastahili kazi. I have good GPA. Siwache kuomba sasa. Peleka CV. Unakuja kwenye maombi unasema Mungu, una confidence on your CV. Na kuna watu hawana CV nzuri kama wako but they have a good job, good pay. Umegundua kwa nini tunakuwa limited na vitu vingi? Kwa sababu we don't take God in the plate. We take our credit. Tuna take our credibilities. Mungu nipe ndoa njema. Sikuwahi kukosea. Sikuwahi kutembea namna ya mtu. Nipe ndoa njema. Yet kuna watu hawajawahi kufanya hivyo. Wameolewa vijo intacta. Nimeongea Kiswahili hizo. Vijo intacta maana yake untouched virgin. Lakini ndoa zao vimeo. Unajua kosa lao la kwanza? Walipoingia wakafikiri watapendwa kwa sababu wamekutwa sawa, wamekutwa intact. Matokeo yake kiburi. Kiburi kikiingia, neema inapita dirishani. Sawa? Ikipita dirishani unajimwamba fai. Shangaa jamaa anaenda kutembea na mtu ambaye ukisikia unazimia. Maana anasema amenikuta intact, lakini kaenda mtaa, unajua mitaa ile, sijui fisi, sijui tena. Mpaka wanauliza, how can you do this to me? Why? Because you see yourself somebody who deserves something better. Moment umejipresent namna hiyo, utakuwa na kiburi kwenye ndoa yako. Ndio maana self-righteousness kill everything. Ndoa, kazi, popote. You cannot go down anywhere. Bwana asifiwe. Mtu anayeelewa haki ya Mungu, hata ndoa yake inakuwa tamu. Sababu hakuna siku atashindana. Akiwa yeye ndiye anatoa hela, anataka apewe mume wake amtii kwa sababu yeye anatoa hela. That anataka atumie hiyo sababu. Why? You are using credit. We don't use credit. We don't use credit. Tumejifunza kwa baba yetu. Love is given freely. Bwana asifiwe. Mtakuwa na ndoa njema sana. Nyie mnaelewa hayo masomo? Mtakuwa na njema sana. Mimi nimesema amina kwa ajili yangu. Actually nimegundua kilichotesa mahusiano yetu na mke wangu wakati tunaanza mwanzoni ilikuwa ni kiburi. Kweli kabisa. Na inatesa balaa. I can tell you, don't try this at home. Ngumu. Akamwambia, baby, unakujaje saa 2 usiku, saa 4 usiku, sio hata saa 2 jamani, kwani wewe ameanza kunicontrol sasa. Kwa sababu I want to be free like a molecule. Yes, actually self-righteousness not selfishness. You're thinking of you and what you can do. Ameanza kunicontrol sasa. I want I want to be free, free, free. Free. Kwa nini umeoa sasa? Freedom. Si ubaki single. Freedom. Yaani mpaka najishangaa mimi I was very very stupid. How can you think of being free and you are engaged in a relationship? Ndio maana we are free in Jesus, not outside Jesus. Sababu we are in relationship. Umeelewa? Hakuna usalama nje ya Yesu. Usalama uko wapi? Huo ndo uwanja wetu. Ndio maana tumetoka kwenye mtumwa tukaingia kwa Yesu ambaye nira yake ni laini. Actually unaweza ukatoka nje, lakini atakao kupata unarudi na manundu. Baba nisamee. Ah, nishakusamea siku nyingi. Wewe tu shida zako zimekuzingua. Sawa? Tunaelewa? Tunaelewa effect of sin. Yes. The effects of sin are not the effects of God. Watu wanachanganyaga. Eh? It's not the effect of God. Sawa? Yaani ukinani wakati hujaoa mtu akapata mimba, it's not the effect of God. It is a normal biological process. Na juzi nikamwambia mtu mmoja, sasa kama Mungu si haui, si asababisha maajali, masunami na nini, nani anasababisha? Nikamwambia now you are failing your geography. Kwa sababu nataka tu fail geography. Dini inakufanya usielewe hata 1 jumlisha 1 sawa sawa 2. Inataka uone 1 jumlisha 1 kama atakavyo Bwana. You want to put God in anything and everything. God cannot do everything. Pamoja na sovereignty wake, he is controlled by his word. Ndio maana amelikuza neno lake kuliko jina lake. Maana yake Mungu akisema I can do, I will do that. Not because he can do that. Amejichagulia kwamba I will bless you, not to curse you through Jesus Christ. Hata kama angekuwa na uwezo wa kucurse, he will never do that. Kwa nini? He is controlled by his word. Na his word is his integrity. Uaminifu wa Mungu. Tuko pamoja? Eh? Nimewaambiaga tu hata ukicheki Tanzania, normal trend tu ya ajali za barabarani. Oh, Mungu amekataa, ndio maana damu zimwagika nyingi. Shetani anaanza kuvuna watu. Shetani anavuna watu ili watu waanze kupata hela. Magufuli, Sumatra wakatia ngumu. Mwisho 80. Ajali zilipungua, ziliongezeka. Shetani amelala na Mungu akafa, sio? Eh? Umeona the effect? Atakiwa tu akae mtu pale take control. Sawa. Mtu mmoja akasema, inakuwaje sasa kama tuna Roho Mtakatifu na nini? Inakuwaje Wakristo wanatenda dhambi? Kwani Roho Mtakatifu ni nani? Inakuwaje? Kwani amekupossess kwamba huwezi kuchagua mguu? You cooperate with him. Ndio maana Mungu amekuwa nini? Free. Sawa? Unajua kupewa free will ni upendo. Because God doesn't want robots. Imagine mtu anakupenda lakini ukitaka aje kitandani unabonyeza remote tu ndio anakuja. Just imagine. Is there love there? Lakini imagine mtu anajua you need food right now, he prepares. You need na nini? He does that. Unaelewa maana yake? Unaelewa sasa eh? Unagundua kwa nini Mungu ametumba na free will? He doesn't want robot. He want what? He want people he can relate with. Hello? Kwa hata kupewa free will ya kuchagua mema na mabaya ni upendo. I love God. He loves me. He loves me. Imagine I am a robot. Kwa siwezi kuamua kuhubiri au kutohubiri. Siwezi kuamua kula au kutokula. Mungu ameshika remote mbinguni. Shemeji nataka sasa aanze kusema Mathayo. Boom. Mathayo. Kusingekuwa na sweetness of life. Bwana asifiwe. Kwenye Ayubu 1 kuna kimeo kingine kinatoka kwenye mstari wa 21. Kuna vimeo vingi lakini nataka niseme baadhi hapa. Ayubu 1:21 anasema, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. We all understand kwa usomaji wetu wa kitabu cha Ayubu ya kwamba aliyekuwa anampiga Ayubu sio Mungu. Sio Bwana aliyetoa ndiye ametoa. Sawa? Tunajuaje? Hapo hapo kwenye hicho kitabu inasema shetani ndo ali. Sawa? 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 Sio Mungu alienda. Lakini nasikia Mungu akamnyang'anya vitu vyote. Mungu akamnyang'anya.
Is that true? No. Tunajuaje? Yesu anafundisha about shetani. Anasemaje? Mwivi. Yohana 10:10. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu ni nani? The true nature of God. So I didn't come to destroy. So the destroyer is not God. Actually, destruction is the absence of God, not the presence of God. Sasa zamani sisi tukija kwenye maombi, tukisikia nabii mmoja anasema, sikia uwepo wa Mungu umeshuka, watu tunaanza kuwa sin conscious. Ulikuwa sio uwepo wa Mungu. Nasikia uwepo wa Mungu umeshuka. Mungu anasema dhambi zimezidi hapa kanisani. Kwa Mungu ana hasira. Wana dhambi ndio maana wanakuja kanisani. The church is not the museum of saints. It is a home for those who came to be amended by the word of God. Sababu neno la Mungu peke yake ndio linaweza kufanya nini? Kuamend. I want the church where everyone is walking in holiness. Build the church. Kama marehemu wote waliokufa, zile sanamu zao ziweke pale. As long as they are people, you train them every day to grow in the word of God. Basi. Bwana asifiwe. Yaani mtu aki na tuache kwanza hiyo. Yakobo anasemaje yeye mwenyewe? Yakobo anaanza kupambana na udanganyifu. Udanganyifu huo unawezekana kwa umetoka kwenye kitabu cha nani? Cha Ayubu. Anaita udanganyifu deception because it is not the reality of God. Sawa? Anasemaje? Ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Do not be deceived. Kivipi? Kila kutoa kuliko kwema. He was correcting something about utoaji wa Mungu. God giving, not us giving to God. A correct hicho, ana correct utoaji wa Mungu. Kila kutoa kuliko kwema. This is the way of giving, style of giving. Kukoje? Kwema. Sawa? Maanake there is a way God give, a good way, a best way. Lakini pia anasema na kila kitolewacho kilicho kamili. Kwa hata Mungu anachokitoa ni kitu kamili, ambayo ndani yake hakuna kinatoka juu, hakuna kushuka kwa baba mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwenye version za Kiingereza anasema hivi, there is no eclipse like mianga, kama mianga iliyoumba. So mianga iliyoumba ukisimama namna hii, kivuli kiko hapa, jioni kivuli kimehama. Anasema God is stable. His character is stable. He doesn't change. Sawa? Akisema God is love, he never hate. Sawa? Hello? Akisema I have forgiven you, asema I remember your sin. Amesema I shall remember your sin no more. When you remember, you are the one who has remembered. God said, I shall remember their sin no more. Who is remain? Wewe ndo unajitahidi kwenye maombi yako remind your sin, hasa kwenye maombi ya toba. Baba, tumekukosea sisi na jamii zetu na watoto wetu, haiyumkini na mababu zetu, haiyumkini na you just want. Ungekaa mdogo kusema Father, you are so good, so loving, unasamehe, lakini unaanza kumkumbusha dhambi kama vile Yesu hajafa. Baba, angalia tumekutenda mabaya. Jamani, unakuja mbele ya baba yako, imagine unakuja mbele ya baba yangu, mimi ni David, anakuja, ameenda labda Marekani, amekaa miaka 10, anakuja, baba angalia, nimewahi kumtukana msichana. Unaona, what about confession? Eh? Noma na nusu na robo yake. Kwa huo ni udanganyifu. Udanganyifu kwa sababu you are deceiving yourself about the true nature of God. Amesema kwenye Isaya, sitazikumbuka dhambi zenu. Kwenye Ezekiel, sitazikumbuka dhambi zenu. Kwenye Yeremia, sitazikumbuka dhambi zenu. Kwenye Waebrania, sitazikumbuka dhambi zenu. Unajua kwa nini atakumbuka? Kwa sababu he has dealt with sin on the cross. Hello. Shida itakayopeleka watu jehanamu ni kukataa hiyo dealing of God on the cross. Ni kujitahidi kwenda Mungu niangalie mimi. Achana na Yesu. Lakini mimi naomba nijitahidi. Tuachane na hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. This is very important. Very important. Kwa sio kweli kwamba sasa kuna sehemu nyingine amesema huyu mama ambayo inafanana na hii, amesema tupate mema kwa Mungu, tusipate na nani? Mabaya.
Umeelewa hiyo ni violation ya nini? True nature of God. Kwa Mungu hatoi mema na mabaya. Yakobo huyu huyu anaeleza tunavyotakiwa kuwa. Sikiliza. Popote ambapo maandiko yanafundishwa jinsi Mkristo anavyotakiwa kuwa, ndivyo Mungu alivyo. Sawa? Kwa sababu anasemaje? We are imitators of God our Father. Paulo anasema, follow me as I follow Christ. Sawa? Ndio maana hata kama wazungumzia ndoa, ndoa imefananishwa kabisa na uhusiano wa Mungu na nini? Na kanisa. This means we have to imitate everything from God. So if God is love, we have to imitate how to love from him. Kwa kufahamu Mungu ndio inayokusaidia kufahamu upendo. Sawa? Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo anapofundisha jambo la kwamba hatutakiwi tuwe na watu wenye chemchemi mbili, it means hata Mungu hana chemchemu mbili. Ni chemchemi moja isiyotoa maji aina mbili. Yakobo hiyo hiyo 3 mstari wa 11 na 12. Anasema, je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au zabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi moja haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Watu wakaenda mbali wakasema Mungu ndiye aliyekuwa anamjaribu Ayubu. We can correct using the same person. God nani? James, Yakobo. Alisemaje? Mtu ajaribiwapo aseme ninajaribiwa na nani? Mungu. Na Mungu hawezi kujaribiwa na nini? Maovu. Hivi kumpa mtu madonda ni a good thing? Huo ni uovu. Sawa? Sawa? Kwa Mungu hawezi kujaribu kusema wow, now I can see God. Unamcheki Ayubu pale na madonda. Unasema you see God. God is good. Oh? That is God, I can tell you. Ndio maana ajali ikitokea, mvua ikawa kubwa, sio nini, watu wakianza kusema ni Mungu, ziba masikio. UNESCO inawashinda, ambayo inadili kila siku na nini? Climate change. Na unaweza kukuta mtu ni PhD holder, amesoma juu ya UNESCO vizuri, lakini ikifika swala la Mungu anaona ndiye anapiga dunia. Sawa? Wakati wanajua chlorofluorocarbon zimejaa hewani, zimesababisha global warming, watu wamekata miti sana. Unajua sometimes tuna underestimate the works. Tunapotezea uwezo wa binadamu kuathiri mazingira yake, tunapotezea. But human beings can be dangerous. Sawa? Hello? Hello? Go understand biology well. Understand medicine well. And understand God in his right perspective. Mwelewe Mungu vizuri. Mwelewe jiografia uliosoma vizuri. Kwa sababu umeshika Biblia, don't close your geography. Kuna vitu viko kwenye jiografia yako ambavyo ni halisi. Sawa? Sawa. Ukipunguza speed unapunguza ajali. Ukiongeza speed ukifa, don't say, oh God, I knew you will kill me. Unaanza kufikiri au kwa sababu juzi kuna kitu nimekifanya ambacho sikielewi. Bwana asifiwe. Kwa sababu the devil what does ni kukuletea sin consciousness. Kwa sababu sin consciousness ndio inao destroy kuliko sin yenyewe. Ndio maana Mungu akadili na sheria, kwa sababu sheria inaleta sin consciousness. Ikileta sin consciousness inakudestroy every time you get a problem, you think nini nimekifanya ambacho hakiko sawa. Sawa? Nini kimekifanya ambacho hakiko sawa? Unaanza fanya nini? Ku condemn yourself. Therefore now there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa sababu yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa sababu ya udhaifu wa mwili, Kristo aliyafanya, ili kila mtu ahesabiwe haki bure kwa njia ya imani iliyo katika Yesu Kristo. Praise Jesus. Tusimame. Niendelee kidogo. Huyu kwa go back.
Wengine yombo. Kwa sasa kidogo tu tusie wa binafsi. Bwana asifiwe. Yeah, hata mimi natamani niendelee, lakini I want to give you time. Nafikiri Ijumaa ya tarehe 31 tutakuwa na mkesha, tutaenda kidogo deep kwenye scripture alafu tutaendelea na maombi, sawa? Yeah. Tarehe 31 unakuja unajiandaa kabisa, unakuja kama una kipeto chako cha chakula ulete hapa kabisa, ule au tule wote nini. Na uvae suruali za kuzuia nini? Baridi na mbu. Sio dawa za kupaka mbu. Sasa Bwana Yesu, nakufurahia sana. Nafurahia na kweli yako inayonifungua. Nakubali maisha yangu yajengwe na kweli hii kwenye kila eneo, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kila ninachokifanya. Naitazama wema wako, natazama neema yako, natazama upendo wako, natazama uaminifu wako kunifanikisha katika maeneo yote. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa. Chochote kwenye maisha yangu kisichomtukuza Mungu kimetoka kwa adui, naamuru kiniachie. Iachie maisha yangu, iachie kazi yangu, iachie biashara yangu. Kwa neema ya Mungu mafanikio yatakuwa dhahiri katika kila eneo, katika elimu yangu, katika kazi yangu, katika ndoa yangu, katika biashara yangu. Anything that is dying is from the devil, because God doesn't destroy my stuff. In Jesus name, katika jina la Yesu, ninajitangazia uhuru mwenyewe ambao Kristo amenipa udhihirike kwenye kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. That's a powerful prayer you can pray always. Acknowledge God's grace. Kama umekuja na sadaka yako, unaweza chukua sadaka yako. Jesus. Thank you, Lord Jesus. I am blessed. Sema barikiwa kwa baraka zote ndani ya Kristo. Sina chembe ya laana wala uharibifu wowote wa adui, kwa sababu Kristo ananipenda na upendo wake umedhihirishwa kwa kunipa wokovu katika jina la Yesu. Yale nisiyoyaweza nimewezeshwa kwa wingi wa neema yake, kwa wingi wa neema yake, kwa wingi wa neema yake, katika jina la Yesu. Maisha yangu yatakuwa surprise, kwa sababu hayatategemea jitihada zangu, hayatategemea vyeti vyangu, hayatategemea uwezo wangu, kama ambavyo sitegemei jitihada zangu kumfurahisha Mungu, bali uwezo wa Mungu, neema ya Mungu ifanye kazi kwenye maisha yangu, kwenye biashara zangu, kwenye kila ninachokifanya, katika jina la Yesu. Kama jinsi Mungu alivyowasaidia Waisraeli walipokuwa na silaha butu, wakashinda majeshi yenye nguvu, wakashinda majeshi yenye nguvu kuliko wao, hata wakasema wao wanataja farasi, wao wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana, kuonyesha ya kuwa ulikuwa umewapa favor. Tena ukawaambia, waambie na watoto wao ya kwamba Mungu alituokoa wakati tukiwa na silaha duni, wakati tukiwa na uwezo usio na maana. Sitaangalia vyeti vyangu, sitaangalia uwezo wangu, sitaangalia hali ya uchumi, sitatazama hali ya sekta niliyopo. Ninamtazama Yesu tu. Hivyo nimefanikiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu ndani ya roho yangu chochote alicho nacho Mungu kiko ndani yangu. I will manifest. I will manifest. I will manifest healing. I will manifest prosperity. I will manifest love of God. I will manifest true nature of God in me. In Jesus' name. Amen. Waweza ukatoa sadaka yako. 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 Waweza ukatoa.